Mtawala yoyote muungwana, mtawala yoyote muungwana, kama hekima haijamwacha, haijamkimbia, atazingatia haya tunayoyafanya ili tusipitie uzoefu ambao nchi zingine wamepitia. Kwa hivyo tunayoyasimamia yako mengi, tunayoyasimamia kwamba yarekebishwe katika katiba, katika sheria, katika utendaji, ni mambo ya msingi yenye kutoa tahadhari kwamba iko siku tukiadharau haya, iko siku Watanzania hawa tunaona kama Watanzania wapole, Watanzania wapole, Watanzania wapole. Iko siku Watanzania hawa tutashangaana jamani, tutashangaana. Na sayansi ya siasa inatuambia, sayansi ya siasa inatuambia kwenye masuala ya uchaguzi haya, mtu akivumilia seko ya kwanza, akavumilia seko ya pili, ukamfikisha seko ya tatu, seko ya nne, hata kama lijitu limekama kondoo kondoo limsukule hivi, utashangaa limsukule linakugeuka. Hilo hilo unalolidharau. Sasa tunatoa tahadhari kwamba tulioyapitia 2019, tulioyapitia 2020 na uhuni tuliofanywa 2024 likijirudia tena, tunatoa tahadhari, na hii ni tahadhari njema kwamba tutakuwa tulitendei haki taifa letu ambalo wote tunataka liwe taifa la amani. Maana ni kweli hatuna pa kwenda. This is our motherland, hatuna pa kwenda. Kwa tahadhari hii ni njema. Kwa ni vyema serikali isikie, ni vyema rais mkuu wa nchi asikie tunapozungumza kwa habari ya dosari za uchaguzi, tunaposema kwamba kura feki ziko vituoni, na ninyi waandishi wa habari mnaonyesha hayo masanduku feki yako vituoni, alafu sisi tunapoya-address haya mambo tunasema katiba yetu ibara ya 74 sehemu ya 12 inasema msimamizi Tume ya Taifa hatashtakiwa kwenye mahakama yoyote anapotekeleza wajibu wake. Sasa kwa sababu ibara hii inampa ulinzi huyu mtumishi asishtakiwe, ndio maana anaweza kufanya lolote kwenye kituo, anaweza kufanya uhuni wowote kwenye kituo. Ninyi waandishi wa habari mnaripoti kura feki, zile kura haziwezi kuwa zimetengenezwa na chama cha upinzani. Hakuna chama cha upinzani kina printi zile kura zenye logo ya serikali na kila kitu, manake zimetengenezwa kwenye mifumo. Matokeo yake mtaziripoti kura feki, mtaripoti kura feki, halafu msimamizi hatachukuliwa hatua. Unamwona tu waziri wa TAMISEMI anasema uchaguzi ulikuwa mzuri, uchaguzi ulikuwa sawa. Sasa haya ni mambo ya kiuuni haya. Yaani ni kama unatuona sisi Watanzania milioni 60 wote ni mamisukule tu, kwamba tunaona kura feki alafu unatuambia uchaguzi ulikuwa sawa sawa tu. Huu ni uhuni huu. Huu ni uhuni kabisa huu. Sasa haya mambo tunapoyasema ni kweli tunamaanisha kwamba tunataka mabadiliko ili hivi vituko hivi vinavyoaibisha taifa visijirudie. Kwa hivyo mtu anaposema uasi, uasi maana yake ni nini? Uasi maana yake ni kupinga. Uasi maana yake ni kukataa. Uasi maana yake ni kwenda kinyume. Kwa hiyo ni kweli tunataka twende kinyume na mifumo kandamizi. Ni kweli tunataka tupinge mifumo mibaya. Ni kweli tunataka tupinge utaratibu wa majeshi kujihusisha kwenye chaguzi zetu. Watu wanauawa, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo tukitumia neno uasi, ni kweli kwa maana yake hiyo hiyo, tunataka tuende kinyume na mifumo mibaya. Hatujawahi sisi kusema tunataka tuende kinyume msituni tupindue serikali, tunataka tuende kinyume tunatishia maisha ya rais. Hatujawahi kusema hivyo. A literal meaning ya uasi ambayo ni kweli tunaisema ni kwamba tunataka haki na tuko kinyume na mifumo mibovu. Mtu yoyote anayepaza sauti kupinga uovu, huyo mtu ana kibali cha Mungu na ana kibali cha jamii. Kwa hivyo tunapopiga kelele kwa habari ya hizi dosari, kura feki, mawakala, mifumo ya uchaguzi inatoa fursa kwa msimamizi wa uchaguzi akijua kwamba katiba inampa nguvu, hatashtakiwa mahali popote.
Utaratibu wa sasa unasema wakala atapewa kiapo na kile kiapo kitapelekwa kwenye kituo cha kupiga kura. Matokeo yake msimamizi hatapeleka kile kiapo, wakala hataingia kituoni, atachelewa. Inafika saa 4 msimamizi anakuambia ni kweli kulikuwa kuna matatizo madogo madogo tu, lakini ilipofika kwenye saa 3 tumeshayamaliza. As simple as that. This is nonsense. This is absolutely nonsense. Sasa mifumo hii inatoa fursa hiyo ya kwamba ni kweli kulikuwa kuna matatizo madogo madogo, saa 2, saa 3, saa 4 yanafanyika hayo matendo ya hovyo hovyo kwenye vituo vya kura. Sasa sisi tunasema utaratibu huu wa wakala kwenye sheria kupewa kiapo alafu kipelekwe na msimamizi, huu utaratibu uliletwa majuzi majuzi hapa kwenye mabadiliko ya sheria. Sisi tunasema hapana, wakala anawakilisha chama na mgombea, kwa utaratibu urudi kama ilivyokuwa awali. Wakala atambulishwe na chama, awe mtumishi wa chama, asibugudhiwe, afanye kazi ya wakala pale kituoni. Hili jambo ni baya. Ukisema hivyo ni uasi huu. Ukisema hivyo ni uhaini. Umemkosea Mungu wapi? Umekosea, umevunja katiba wapi kudai jambo kama hilo ambalo liko ni la kawaida? Sisi tunasema mshindi wa kura ya urais atangazwe kwa idadi ya kura ambayo ni absolute majority, 50% jumlisha 1. Sio utaratibu wa sasa wa simple majority kwamba rais anaweza akachaguliwa hata kwa kura 500,000 maadamu ni nyingi. Tunasema hapana, tupate rais ambaye kweli kura zake zinaonyesha uhalisi wa idadi ya wapiga kura 50% jumlisha 1. Kusema hilo ni dhambi? Kusema hivyo ni uasi. Sisi tunasema sheria ya gharama na matumizi ya uchaguzi, sheria yetu ya gharama na matumizi ya uchaguzi inasema hivi: huruhusiwi kuingiza fedha au kitu chochote kwa ajili ya uchaguzi siku 90 kabla ya uchaguzi. Sasa ukiangalia hii sheria na maudhui yake, ukaangalia mgombea anathibitishwa na kupitishwa lini na tume kwamba sasa wewe ndio mgombea wa urais, unagundua hii sheria sio practical. Uchaguzi ni Oktoba, siku 90 kabla ni somewhere Oktoba, somewhere Julai, August hapo. Sasa ndio umeshapitishwa na tume, alafu hapo hapo sheria inakwambia huwezi kuingiza. Kama ni t-shirt hutaingiza, kama ni magari hutaingiza, kama ni pesa hutaingiza. Hii sheria ni uongo huu, haiko practical. Sasa tunaposema hii sheria haiendani na uhalisi, wenzetu waliopo kwenye dola wataweza kufanya, wamejiandaa, wataweza kufanya. Sasa haya mambo haya yote na mengine mengi ambayo tumeshayasema na kuyaandikia na kuyazungumza, nimetaja kwa uchache tu. Tumezungumza kwa habari ya majimbo ya uchaguzi. Majimbo ya uchaguzi, utaratibu wa sasa kwenye ibara ya 74 inayozungumza kwa habari ya kugawanya majimbo, kifungu kile kinasema hivi: majimbo ya uchaguzi yatagawanywa kwa kuangalia njia za mawasiliano, hali ya kijiografia, milima na mabonde. Ndivyo katiba inavyosema. Sasa sisi tunasema hii ina contradict na universal principle. Wanaowakilishwa ni watu, sio milima na mabonde. Mbunge anaenda kuwakilisha watu. Sasa utaratibu wa kikatiba huu uliowekwa ambao uliingizwa mwaka 1992 wakati tunaingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi, ni sayansi ya siasa ya mtu fulani aliyeona mbali akafanya kitu ambacho tumekizungumza sana, kinaitwa gerrymandering, kwamba huu ni mkakati sasa kwenye maeneo ambayo vyama vya upinzani inapendwa sana, basi utaratibu wa kugawanyisha tupunguze majimbo. Kwenye maeneo ambayo chama cha CCM kinapendwa sana, tuongeze idadi ya majimbo. Sasa utaratibu huu unatumika kwenye sayansi ya siasa, inaitwa gerrymandering, kwamba huangalii watu, unaangalia hali ya mawasiliano na hali ya kijiografia. Kwa hiyo utapisha tu mistari hivi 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 mpaka unapata hilo jimbo bila kuangalia watu. This is a political science. Na sisi kama scientist pia tunaelewa ni kitu gani wanakifanya.
Na kwa nini hawataki kubadilisha hichi kifungu? Na kwa nini 1992 walikiingiza? Jamani, kuyazungumza haya ni uasi kweli? Watanzania wenzangu, kuyasema haya ni uasi. Makalla alisema nini? Makalla. Nataka Watanzania mumsikize. Hebu tumsikilize maneno ya Makalla, Amos Makalla, mwenezi wa CCM. Maneno yake haya.
Hili ni jambo la hatari. Chadema na wenyewe, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi, lakini kuna ajenda siri. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame.
Haya. Sasa huyu ni Amos Makalla, mwenezi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Anasema hivi kwamba Chadema, analihutubia taifa, anazungumza na taifa, dunia nzima imemsikia. Anasema maneno haya kwamba Chadema tunachangisha pesa tukanunue virusi vya Ebola na Mpox tuje tuvisambaze, patokee mlipuko wa Ebola, uchaguzi usimame. Anasema ana taarifa za ndani kwamba tumepanga kwenda kununua. Jamani, hili jambo sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, hili sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Huyu bwana na chama chake, huyu ni msemaji wa chama tawala, ni mjumbe wa secretariat, anakaa vikao vya kamati kuu, anakaa kwenye vikao vya mashauriano makubwa, yeye na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Mama Samia. Kwa hili jambo mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi wanalijua, kuanzia mwenyekiti pamoja na timu yake yote. Wameweka tishio ambalo sasa hivi ninyi mnafuatilia. Baadhi ya nchi wapinzani katika hiki kinyang'anyiro cha kumtafuta mkurugenzi wa WHO, nimeona watu wawili wameandika wakituhumu Tanzania kwamba msemaji wa chama tawala anasema amelipuka kwa maneno ya hovyo akionyesha jinsi Tanzania ambavyo haiko concerned na mambo ya public health. Unatangaza kwamba chama kikuu cha upinzani kinataka kwenda kununua virusi, kwamba tuitumie kama a biological weapon. Hili ni jambo la kijasusi, ni jambo ambalo mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa wanatakiwa waliingilie kati. Atuambie kwa habari za ndani ni nani anayetengeneza virusi, maana inaonekana havipatikani Tanzania. Ni nchi gani wanatengeneza virusi alafu vinauzwa, vinatarajiwa viuzwe kwetu kama biological weapon? Ni maabara gani, iko nchi gani inatengeneza virusi vya Ebola? Watu gani hawa ambao wanataka kuiangamiza Tanzania, ambao haya maswali lazima yajibiwe, na ninyi waandishi wa habari lazima myatengenezee, yazungumzwe. Lakini huyu baba yupo tu, nasikia yuko Lindi huko, wanaenda kujaribu kufata footprints zetu tulikopita huko. Yupo tu anatembea. Sasa this kind of double standard, msajili wa vyama vya siasa yuko kimya, IGP Camillus Wambura yuko kimya, Kila mtu yuko kimya. Rais, mwenyekiti wa chama chake yuko kimya. Hatujamsikia mwenyekiti wa chama chake akitoa tamko akisema ile kauli iliyotolewa aidha ni ya kishenzi au ni ya kweli. Hatujamsikia katibu mkuu Balozi Nchimbi, kama ambavyo alikemea kauli ya Nape Nnauye na yule mwenzake kule Kagera, kwamba na kauli ya yule aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido, zile kauli alizikemea. Lakini Nchimbi amekuwa kimya kwenye hii kauli ambayo inahatarisha. Wadau wa utalii wamezungumza, walidemand kwamba itolewe kauli ya kupinga kwamba kuna mpango wa kuleta virusi vya Ebola Tanzania, unapangwa kufanywa na Chadema. Sijui Mungu amewapiga hawa watu, wameanza kuwehuka, hawana akili timamu. Lakini hili ilikuwa ni kauli ya hovyo sana. Jeshi la polisi, msajili wa vyama, hebu utuonyeshe kwamba huwa mnachukua hatua. Watu wanaosema uchaguzi wa huru na haki eti ndo wanaambiwa wamefanya uasi. Watu wanaosema tunataka watu wasiuane, kwamba jamani twende kwenye uchaguzi ili tuuane, eti huyu mtu ndo eti tunafanya uasi. Watu tunaosema kabla uchaguzi tutatue dosari za uchaguzi, eti sisi ndio tunafanya uasi. Haya, sasa nitoe shukrani. Mwenyekiti wetu amekamatwa na ameshtakiwa kwa uhaini, kesi ya kwanza na kesi ya pili kutoa taarifa za uongo kama jinsi zilivyosomwa jana. Sasa mambo ya mahakama ni sawa, tutayaacha mahakamani. Na mwanasheria mkuu wa chama chetu Dr. Nshala pamoja na mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu watakuwa wanaendelea kutoa updates na kuyazungumza masuala haya kitaalam zaidi kwa kadri ambavyo siku zitakavyokuwa zinaendelea. Lakini niseme kwamba kama chama tumepokea salamu za kututia moyo, solidarity, salamu za kututia moyo na kuungana na sisi. Nichukue fursa hii kuregister kupokea salamu ambazo zimetumwa pia katika public, zipo kwenye public domain kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikiri kwamba tumepokea salamu zinazoonyesha solidarity kutoka kwa Martha Karua. Huyu ni mwanasiasa machachari kutoka Kenya. Kwa hiyo tumepokea salamu za kututia moyo na kwamba wako pamoja na sisi. Tumepokea salamu kutoka kwa mwanasiasa Bobi Wine kutoka nchini Uganda, ambaye naye ameonyesha kutuunga mkono na kwamba yuko pamoja na sisi. Nipokea salamu kutoka chama cha ACT Wazalendo, wametutia moyo. Tuna salamu kutoka kwa wakili maarufu sana duniani Bob Amsterdam, Robert Amsterdam, maarufu kama Bob Amsterdam. Huyu ni wakili maarufu na ambaye bila shaka atakuwepo katika benchi la mawakili ambao watakuwa wakitoa ushauri juu ya mwenendo wa kesi hii. Lakini tuna taasisi mbalimbali, IDU, International Democratic Union, nao wametoa salamu, Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Duniani. Tuna taasisi Legal and Human Rights Center kupitia mkurugenzi wake, tumepokea salamu za solidarity. Viongozi wa dini, na kwa kweli nikiri, viongozi wa dini kwa kweli toka juzi jana na mpaka leo asubuhi, mpaka wakati ninakuja hapa asubuhi, kwa dakika 10, maaskofu wanne walikuwa wamejiunganisha kwa pamoja na wakawa wamenifanyia sala maalum kabisa kwa niaba ya chama for 10 minutes. Kwa hivyo viongozi wa dini, ninapokea maaskofu, mashehe, wachungaji, mapadri ambao wote mmefikisha salamu za solidarity, tumezipokea. Na katika eneo hili nikiri kwa commitment ya viongozi wa dini ambayo jana wako 7 walinishirikisha. Wako watu wacha Mungu wanaomuomba Mungu sana, na sisi kama chama, na wala siwezi kuona aibu kabisa Ya kwamba sisi katika chama tunamtaja Mungu wa kweli aliye hai. Hilo hatutalionea aibu. Tunamtaja Mungu na Mungu ni kila kitu katika chama chetu. Na hata tunapoanza huwa tunaanza kwa sala. Tutasali kwa dini ya Kikristo, tutasali kwa dini ya Kiislamu, na tunapohitimisha tunahitimisha kwa sala. Kwa hivyo nikiri bila aibu kwamba Mungu ni kila kitu katika chama chetu. Na hata tutaposhindwa na mambo yote yakiwa magumu, basi sisi tutakimbilia na tutamlilia Mungu. Kwa hivyo nipokee kile ambacho viongozi wa dini walinishirikisha jana kwamba wataingia katika maombi ya kumlilia Mungu na kwamba Mungu atoe uelekeo. Nimepokea hizo jumbe mbalimbali ambazo ni prophetic na yote ambayo mmeniambia, basi tunamwamini Mungu kwamba atatuvusha na hivyo kauli yenu ya kwamba mpo pamoja na sisi, basi nasi tunaipokea. Mimi niseme tu kwenye hili linaloendelea la mwenyekiti wetu na chama chetu, niseme tu kwamba hii ndoana walioimeza wataitapika, na kwa bahati mbaya sana watakapoitapika itatoka na maini. Utukufu wa mwisho wa safari hii utakuwa mkubwa sana kuliko utukufu mwingine wa kipindi kingine chochote kile. Nihitimishe kwa kutoa wito. Nihitimishe kwa kutoa wito kwa Watanzania wote. Na wito huu ni rejea ya kile ambacho makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa John Heche alikitoa jana kwenye taarifa rasmi ya chama ambayo ilisambazwa kwa vyombo vya habari. Hivyo niweke rejea ya taarifa ambayo makamu mwenyekiti alitoa, nami niiweke kama wito hapa kwamba Watanzania wote wapenda mabadiliko, wanachadema, tusikubali uovu utawale. Iko methali hii inayosema kwamba wenye haki wakikaa kimya uovu unatawala. Kwa hivyo Watanzania tusikae kimya, tusikubali, na kila mmoja kwa namna ambavyo hapendezwi, haridhishwi na mwenendo kwa uzoefu wa chaguzi tulizozipitia, basi toka, onyesha hisia yako kwa kununa au kwa njia yoyote ile ambayo unadhani ukionyesha dunia itakuona, serikali itakuona, na Mungu wa kweli atakuelewa kwamba umenuna kwa haki au umefanya expression ya kile usichokipenda kwa haki. Kwa hivyo ninatoa wito kwa Watanzania ambao hampendezwi, ambao hamridhishwi, ambao mnapenda amani ya taifa hili na ambao mnakubali na kutaka twende kwenye chaguzi ambazo zinaaminika. Ukipiga kura ihesabiwe, ithaminike, aliyeshinda ashinde kwa haki, aliyeshindwa ashinde kwa haki. Basi usikae kimya, fanya lile ambalo unadhani ukilifanya dunia itakuona, itakuelewa na Mungu atakuheshimu. Ni hivi jamani, Watanzania wenzangu, yoyote anayesimamia haki Mungu anakuwa upande wake, na haya tunayoyasema ni mambo ya haki. Kwa hivyo Mungu atakuwa upande wetu. Ni kweli walio kwenye madaraka watataja dola, watataja polisi, watataja majeshi, watataja nguvu, watakuwa na kiburi, watayadharau haya tunayoyasema na watatuzushia maneno ya uongo, watatutisha. Lakini sisi tunaosimama kwa haki tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi, na mimi ninaamini kabisa tutashinda haya, na serikali hii hichi kiburi kitaisha. Watayafanya haya ambayo Watanzania wanayataka, kwa sababu ni mambo ya haki. Hayapo, sio madai ya kuvunja amani, utulivu na mshikamano wa taifa letu. Ni mambo ya kujenga. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa, kwa sababu tuko upande wa haki na Mungu yuko upande wa watu wanaosimamia haki. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, polisi, ninawasihi Afande IGP Camillus, ninakusihi sana wewe na jeshi unaloliongoza, msiingie katika hila na hujuma ya kufrustrate utendaji wa vyama vya siasa. Tuacheni tufanye kazi ya siasa. Maneno ya siasa yana ladha yake, yana utamu wake, Yana mbwembwe zake. Hivi unafahamu mwanasiasa akisema tutawachinjilia mbali, it doesn't mean kwamba eti kuna watu watakapo wanashikwa makoromeo wanaanza kukatwa na misumeno namna hii. Hapana. Hiyo ndo lugha za siasa ambazo zina register ukakamavu ya kile mnachokiamini. Kwa hivyo polisi, msitupangie mambo ya kusema au kujifanya mnajua sana kutafsiri tafsiri misamiati ya Kiswahili na hizi lugha lugha za kisiasa. Fanyeni kazi yenu, lindeni watu, tembeni kwenye patrol huko, watu wanatekwa, lindeni watu, msituingilie na msiingie kwenye huu mtego wa kukilinda Chama cha Mapinduzi. Mtatukwaza, na mtakapotukwaza tukikwazika, kwa kweli tutapoteza kuaminiana. Tutapoteza kuaminiana. Na hatutamani tufike kwenye hiyo level ya kupoteza kuaminiana, kwa sababu tunaifahamu na kuheshimu nafasi ya polisi katika taifa letu. Tunaweza tukajaribu kuimagine kwa ufupi tu, usiwe na polisi, pasiwepo na polisi kwa siku mbili tu au siku moja, patakuwaje? Si tutaparaganyika humu? Kwa tunaiheshimu nafasi yenu, tunaiheshimu nafasi yenu, tunaithamini nafasi yenu. Sasa mnavyotupeleka tutashindwa kuwaamini. Ninakusihi sana Afande IGP Camillus, tafadhali sana, wewe na jeshi lako, tafadhali sana fanyeni kazi yenu na tusichokozane, tusikwazane, tuisingiliane, tusizushiane, ili tusije tukapoteza kuaminiana. Shughulikeni na mambo ambayo kimsingi ndio issues sensitive za nchi hii. Watu wamepotea, watu wametekwa, Tundu Lissu alipigwa risasi, alafu mnalifanyia fanyia tu drama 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 drama, hakuna yanayoendelea. Mnatukwaza sana, na mkitufikisha mahali tukapoteza kuaminiana, itakuwa sio jambo jema na halina afya kwa taifa letu. Na mwisho, kwa msisitizo wa kipekee wa aina yake, ninaomba niliite taifa la Tanzania kwenye maombi. Ninaomba niliite taifa la Tanzania kwenye maombi. Naomba niliite taifa la Tanzania kwenye maombi. Kama nilivyosema, sisi wanachadema hatuoni haya. Mimi Amani Golugwa, I am not ashamed kumsema Mungu, na kama Chadema hatuoni aibu kumtaja Mungu katika shughuli zetu. Kwa hivyo ninawasihi Watanzania wenzangu, ninaomba tumuite Mungu kwenye jambo hili. Waislamu tumuite Mungu, Wakristo tumuite Mungu. Tuwe na maombi kila mmoja kwa namna watakavyoona ni vema sana. Kutoka leo mpaka tarehe 24, kutoka leo ninawaomba Watanzania, ninaweza kuwa mdogo sana kulisema jambo hili, lakini kwa sababu ninayemtaja ni Mungu mkubwa sana wa majeshi, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninaomba wito wangu upate thamani tu kwa sababu ninamtaja Mungu mkuu aliye hai, mkubwa sana. Ninaomba Watanzania, tarehe ya kuanzia leo mpaka tarehe 24 tuwe kwenye maombi. Mtakaoweza kuomba kwa kufunga, fungeni. Mtakaoweza kuomba maombi kila mmoja kwa namna yake, tuombe. Alafu tutahitimisha tarehe 24. Tutahitimisha tarehe 24. Kuna jambo kubwa sana Mungu anakwenda kulifanya, na mimi nimelithibitisha. Neno la Mungu linathibitishwa na mashahidi wawili watatu na kuendelea. Mpaka jana usiku nimelithibitisha hivyo. Kwa hivyo liko jambo Mungu anakwenda kulifanya, na hivyo basi ninawasihi Watanzania tumuite Mungu, tumuombe Mungu. Tanzania nzima, vijana, wazee, kina mama, kina baba, ninaweka sauti ya msisitizo na nimesema maadam nimelitaja jina la Mungu mkuu wa majeshi, nikilisii taifa la Tanzania liende mbele za Mungu, liombe kwa habari ya taifa hili, amani ya taifa hili, liombe kwa habari ya serikali ilete maboresho ya mifumo ya uchaguzi ili tuwe na chaguzi za amani.
Liende mbele za Mungu kwa habari ya taifa hili liwe taifa la haki, taifa lenye kuzingatia utawala bora. Maneno ya Mungu yanasema hivi, haki huinua taifa. Mnaweza kuwa na mipango mizuri, mnaweza kuwa na madini mengi na kila aina, mnaweza kuwa na mipango na dira nzuri nzuri. Kama taifa halitendi haki, kama taifa lina watu wanalia, wanaonewa, hilo taifa litaporomoka. Hivyo ninawasihi Watanzania wenzangu, tuende mbele za Mungu na tumsihi Mungu aliangalie jicho kwa jicho la kipekee sana, ayaponye yale ambayo Watanzania wameyaugulia, ikiwemo kuugua kuhusu utekaji na watu kupotea. Ninamwamini Mungu kama ambavyo alithibitisha kwa watu zaidi ya watatu wanne kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wowote ule ulioipata kutokea. Hapa ninamaanisha utukufu wa Mungu utadhihirika, na Mungu akidhihirika, maana yake ni kwamba everything's gonna be alright. Baada ya kusema hayo, nipende kuwajulisha kwamba operations ya no reforms no election itaendelea leo saa 8:30. Secretariat ya chama taifa itakutana katika ofisi zetu za hapa Mikocheni kujadiliana na kupanga kwa habari ya mwendelezo wa operation hii. Tunajua mwenyekiti bado yuko mahabusu rumande, lakini viongozi waliopo tukiongozwa na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Heche na makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Said Mzee na wajumbe wa kamati kuu, operation itaendelea with all confidence. Mwenyekiti wetu ametuambia tusiogope, kazi itaendelea. Kwa hivyo baada ya kikao cha secretariat leo, basi tutatoa ratiba ya jinsi operation hii itakavyoendelea. Ninawashukuru na asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, ni wakati wa maswali.